Maana ya kufanya sensa ni kuwajua wananchi wake, idadi yao, mahitaji yao, changamoto zao, nini tatizo kwenye eneo fulani, kuna nini, kuna changamoto zipi, kuna shida zipi, tutatue nini. Hicho ndicho huwa inafanya serikali kila baada ya miaka 10 inafanya sensa. Tumekuwa na shida sisi wananchi, hatuisaidii serikali. Unakuta wewe uko na watu 12, karani wa sensa amefika kwako kuja kukuandikisha na kupata taarifa ili aingize kwenye takwimu za serikali. Una watu 12, unaanza kuhofia kwamba inawezekana, mbona serikali inataka majina ya watu wote, inawezekana kuna kodi inakuja, badala ya watu 12 mimi niseme nina watu 7. Wangapi umewaondoa? Wewe ukiondoa watano, jirani akaondoa 7, mwingine akaondoa 12, ukija kujumlisha idadi sio kubwa, ni kubwa. CCM oye! Maana yake tunaanza kujipunja huduma ya kuhudumiwa serikali. Ni sawa na ile tuliyoisema ya familia. Unakuwa na familia ya watu wengi, huweki bajeti inayotimia, matokeo yake unaandaa kidogo, utafanya kazi kubwa. Tutoeni sasa ushirikiano. Tumekuja kuwaomba viongozi wote wa CCM, na ndio maana tukasema viongozi wa kiserikali wawepo ili tufikishe ujumbe huu na ugonjwa huu tuanze kuutibu kabla ya zoezi kufika. Sensa inafanyika mwaka huu mwezi wa 8. Tumekuja mapema ili tuwaeleweshe wananchi wetu wajue kwamba tunayo madhaifu makubwa ya kuficha takwimu sahihi za changamoto kwenye sensa. Ukiulizwa na watu waseme watu walionao, idadi ya watu wake wote. Utaulizwa hali ya vizazi mpaka utaulizwa na hali ya vifo. Tuwe wawazi, ulifiwa sema. Serikali inajifunza ikuhudumieje wewe Mtanzania wa Mbogwe na wa Lulembela na wa Kabanga na Mtakuja. Itakuuliza una ng'ombe wangapi, sema. Wapo watu wanaficha takwimu, wanasema pengine nikisema nina ng'ombe 60 pengine kuna jambo linakuja la kulipia. Hapana, serikali inataka ikuhudumie kadri inavyokujua na kipato chako. Ndio maana inapopita sensa, baada ya muda mfupi huwa kunatoka takwimu ya mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kutokana na hali ya wilaya. Unaposikia mkoa fulani ni duni kuliko mkoa fulani, takwimu yake inapatikana humo, na ndipo serikali huanza kupeleka huduma. Kwa nini hawa wako duni? Inaleta huduma. Kama umeficha sasa, inaletaje huduma kwa mtu ambaye ameficha? Wewe una watu 60,000, kwenye takwimu unaonekana watu 32. Unafika wakati sasa unahitajika wewe uhudumiwe, serikali itahudumia kwa takwimu ya watu 30,000 na ngapi? Kumbe mpo 60,000.